Yesu asifiwe. Kulikuwa na mtu mmoja katika maandiko ambaye Mungu anazungumza naye, lakini kwa sababu ya kutotii, kwa sababu ya kutosikiza sauti ya Bwana, alifanya kile kitu ambacho Mungu hakumwagiza. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtu Mungu anamtuma ili aende Nineve. Mungu anamtuma, anamwambia ondoka, nenda Nineve. Lakini kwa sababu ya yeye kujijua zaidi, akaona sitaenda. Sasa mimi nitaabiri meli niende Tarshishi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua kila mara andiko ni mpya. Kila mara andiko ni mpya. Unajua ikifunguliwa utasema hapo napajua, lakini huenda vile unavyoelewa sio jinsi mimi nitakavyosema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo Mungu anamtuma, anamwambia nenda Nineve. Ondoka katika mji wako, nenda sehemu ile ya Nineve. Lakini kwa sababu ya kutotii sauti ya Bwana, kwa sababu ya kutoelewa sauti ya Bwana, anaondoka anafanya vitu zake. Mtu huyo si wewe. Sema huyo mtu si mimi. Sema huyo mtu si mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya kutotii, alipokuwa akienda Tarshishi, Mungu alituma upepo mkali katika ile bahari, ikaanza kuyumbisha lile gari ambalo alikuwa ameabiri. Wale watu wakaanza kujiuliza, ai, namna gani hapa? Wanaomba lakini hapana, upepo hautulii. Wanamuita Mungu lakini upepo bado unazidi. Wakagundua hapana, hapa nyuma kuna mtu ambaye analala na anang'orota. Kwa nini yeye hasikii huu upepo? Mbona yeye asiamuke? Na mbona asimuite Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Walipoenda pale wakamwamsha. Haleluya. Wacha tusome tu maandiko yenyewe, kitabu cha Yona mlango wa kwanza mstari wa kwanza. Haleluya. Naomba mnisaidie tu kwa usomaji please. Yona mlango wa kwanza mstari wa kwanza. Saidiwe tu kwa usomaji. Nisaidiwe tu. Yona mtakatifu 1 mstari wa kwanza.
Yona Mtakatifu 1 mstari wa kwanza.
Aha.
Maandiko inasema hivi: basi neno la Bwana lilimjia Yona mwana wa Amitai kusema,
Yes. Neno la Bwana lilimujia Yona mwana wa Amitai likisema hivi:
ondoka uende Ninawi,
ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake,
mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu.
kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Haleluya.
Kelele ambazo Mungu anamwagiza Yona kwenda kupiga ni kelele za maombi. Wale watu wametenda uovu. Mungu alipotazama akajua yule atakayewaokoa tu ni Yona. Haleluya.
Amen.
Ati Mungu anatazama kwa JYGC, anaangalia, anajiuliza nani mwenye ataokoa JYGC? Anasema mtuko, ondoka, nenda sehemu ile ya JYGC ukapige kelele katika mji ule, maana dhambi zao zimekuwa nyingi.
Sure. Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amina.
Aha.
Tatu.
Yes.
Lakini Yona akaondoka akakimbilia Tarshishi.
Lakini Yona hakutii. Mungu anamwambia nenda kule sehemu ya Ninawi, naye akakimbia anaenda Tarshishi. Mtu huyu amechanganyikiwa.
Sure.
Haleluya.
Amina.
Aha.
Apate kujiepusha na uso wa Bwana.
Ili apate kujiepusha na uso wa Bwana. Hakujua ya kwamba hata uende makaburini, hata uende kwenye shimo, Mungu anatazama pale.
Amina.
So akajua penye ninaenda Mungu hataniona. Mpumbavu. Haleluya.
Ehe.
Aha.
Akateremka hata Yafa.
Akatelemka hata Yafa.
Akaona merikebu inayokwenda Tarshishi.
Akaona merikebu iliyokuwa inaenda Tarshishi. Alipoona tu akasema pale ndio penye naenda. Ulipoona lile gari ukaambiwa ya kwamba linaenda pale 36, ukasema pale ndio penye ninaenda. Aha.
Basi akatoa nauli, akapanda merikebu aende pamoja nao Tarshishi.
Akatoa nauli yake Ili aabiri hii merikebu aende nao pamoja Tarshishi. Haleluya.
Ajiepushe na uso wa Bwana.
Ili ajiepushe na uso wa Bwana. Imagine uko na rafiki mwenye atafanya usifanikiwe. Kuna mtu mahali anafanya wewe usiinuliwe. Kuna mtu mahali anawinda tu roho yako. Wewe unajaribu kusonga lakini hausongi. Anakuvuta nyuma huyu rafiki. Haleluya.
Sure.
Yona anapopanda ile merikebu, wale watu walikuwa na safari nzuri sana, lakini kwa sababu Yona alikuwa ametumwa na Mungu Ninawi, lakini kwa sababu ya kutotii anafanya wale watu wanarudi nyuma. Endelea mbele, pastor.
4.
Aha.
Lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini,
Lakini Bwana akatuma upepo mkuu baharini,
ikawa tufani kubwa baharini,
ikawa tufani kubwa pale baharini,
hata merikebu ikawa karibu na kuvunjika.
merikebu inayumba yumba kwa ajili ya huyu Yona. Mungu anajiuliza sasa, huyu mtu ni wa aina gani? Mimi nimemtuma aende kule atakako kwenda, lakini amebadilisha safari. Ambia mwenzako usibadilishe safari unapotumwa na Mungu.
Safari.
Haleluya.
Amina.
Mwambie usibadilishe. Mungu anapokutuma nenda tu.
Sibadilishe.
Haleluya.
Amina.
Huyu ndugu anaenda kupanda meli merikebu, anaharibia wenzake safari, analipa nauli, alafu kisha ni wale watu ambao wanakalia kiti cha nyuma, anataka kupima huyu Mungu, acha nipime akili yake nione kama ataniona. Lakini Mungu anatazama, anaangalia, anaona huyu mtu ni mpumbavu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo anatuma upepo mkali katika ile bahari, merikebu ikaanza kuyumbayumba, ikabakia kidogo ivunjike. Bwana Yesu asifiwe. Ati kuna mtu anafanya wewe usisonge. Kuna mtu anafanya hiyo biashara usifungue. Huyo mtu anakurudisha tu nyuma. Unapopata pesa anakuambia leo nimevunjika mguu. Unapopata pesa anakuambia watoto wamefukuzwa shule. Unapopata tu pesa unataka kuweka biashara, ndio unasikia ai mama Shan, leo baba anaenda hospitalini. Haleluya.
Amen.
Si hao watu watoe kwa maisha yako.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Aha.
5.
Yes.
Basi wale mabaharia wakaogopa,
Aha. Wale mabaharia wakaogopa.
kila mtu akamwomba Mungu wake,
Kila mtu akawa katika magoti anaomba Mungu.
nao wakatupa baharini shehena iliyokuwa merikebuni
Nao wakatupa baharini shehena iliyokuwa merikebuni
ili kupunguza uzito wake.
ili kupunguza uzito. Sasa hawa wanaona ya kwamba uzito ambao tumebeba ndio unafanya hii merikebu inayumba yumba.
Lakini Amen.
Wakasema toa hiyo pulpit, ondoa hata hao wanadada wanono, ondoa hata hizi ambazo mizigo tumebeba. Wakatupa kwenye bahari, wasijue kuna mtu ambaye anasababisha. Haleluya.
Hallelujah.
Kuna mtu kwa maisha yako, kuna huyo rafiki yako. Wewe unadhania labda ulirogwa, wewe unadhania ya kwamba ni mchawi ndiye anakukoroga. Ni huyo rafiki ambaye unatembea naye, ambaye unampa chakula, anafanya usisonge. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Usije ukamwacha Mungu. Usije ukaacha Mungu ukasema sasa huyu Mungu amekawia sana, wacha tu mimi sasa nichukue nafasi yangu, nitafute ule miungu yangu ambayo nitaomba, ambayo nitaabudu ifanye kazi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hawa mabaharia wanaogopa, wanachukua zile mizigo ambazo walikuwa nazo, wanaachilia ndani ya bahari. Wakajua kwamba tukiachilia sasa mto huu, bahari hii haitaendelea tena kuvurugwa. Wakajua merikebu yao sasa iko salama. Aha.
Lakini Yona alikuwa ameshuka hata pande za ndani ya merikebu, akajilaza akapata usingizi.
Yona kameshuka. Yaani imagine yaka kamutu venye kanakaa. Kamejilaza pale na kalala. Sasa yeye anang'orota. Yeye anakula usingizi. Wakati ambapo mabaharia wako na wasiwasi, wanang'ang'ana, wanajiuliza nini ambacho kinayumbisha hii bahari? Nini ambacho kinafanya bahari hii inakosa kuwa salama? Na kila siku sisi huwa tunapita. Walipoangalia wakapata Yona amelala, amejilaza pale. Yaani kinakaa kama mizigo fulani, kinakaa kama kikitu fulani, kimelala tu kinang'orota. Wakati ambapo wenzake wanaomba, yeye haamuki, ndiye anavuruta zaidi aking'orota. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Ati wakati unahangaika ndio huyo rafiki yako anafurahia. Anakuja anakuuliza, dada Maureen, siku hizi uko namna gani huko kwako? Ah, naona hata siku hizi umebarikiwa. Uko na suti ya green. Haleluya. Umenunua hata suti ya green. Kwa hivyo si eti anafurahia, anapokuambia hivyo ndio anazidi kukuchekelea. Anajiuliza sasa huyu anafanya nini? Hakuna mahali anaenda. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Yona. Ndio Yona. Tuondoe Yona katika maisha yetu.
Atafanya urudi nyuma zaidi, atafanya uteseke zaidi.
Kabisa.
Mtumishi anaagiza maombi, lakini kwa sababu wewe unapenda kazi yako, uko kama Yona, wewe unasema tu hii kazi yangu ndio nitafanya, mimi sitaenda pale, nitafungia hapa kazini. Kwa kutojua Yona anakuinda hapo kazini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa maombi inapokamilika ndio utaanza kuleta ripoti. Bishop, unajua sasa, pastor, unajua sasa mahali imefika, nafungiwa nyumba, hata siuzi kitu chochote, kwa sababu ulifuatana na Yona. Haleluya.
Amen.
Wachana na Yona. Ambia mwenzako wachana na Yona. Mwambie wachana na Yona. Yona atafanya uanguke. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani wale watu wakaanza kumuomba Bwana. Imagine amewangaisha, lakini tena mnaanza kuomba Bwana. Sasa mnaomba Bwana, mnamwambia Bwana, huyu mtu mmoja tu asifanye tuangamie. Huyu mtu mmoja asifanye JYG sifu ivunjike. Huyu mtu mmoja aka kama mwanadada ambako kamezaliwa juzi kasifanye ndoa yangu ivunjike. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Mimi napenda sana huyu Mungu. Kwa sababu huyu Mungu anasikia. Na Mungu anapokuita na Mungu anapokutuma, usikuwe mgumu, kuwa mwepesi wa kwenda kufanya ile kazi, kwa sababu anajua ni kwa nini amekuteua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hivi tuko hapa wengi, wengi sana, lakini kuna mmoja tu ambaye Mungu ameteua kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu alikuwa na sababu. Aliona ule ukuu uliokuwa ndani mwake, akaangalia ile utakatifu, akajua huyu nikimteua kwa ajili ya JYGC itasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So wale watu wanajikusanya, wanaanza kumuomba Mungu, wanamwambia Bwana, au Bwana, twakuomba tu, twakuomba tusiangamie kwa ajili ya uhai wa mtu huyu, wala usipatilize kwa ajili ya damu isiyo na hatia, kwa maana wewe Bwana umefanya kama ulivyopenda.
Amen.
Ai. Haleluya. Endelea mbele.
15. 15.
Aha.
Basi wakamkamata Yona
Sasa wakamkamata yule adui, wakamtupa baharini.
wakamtupa baharini, nayo bahari ikaacha kuchafuka.
Sasa bahari ikatulia.
Amen.
Haleluya. Ati huyo rafiki yako sasa, wakati unaamua unamwambia sasa, unasikia sasa, kwa sababu umesema wewe ndio unaharibu ndoa yangu, nataka ukae mbali nami, na nikikuona karibu na mimi nitakumaliza. Chukua hatua, mwache.
Sure. Hallelujah.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anakuhangaisha kazini. Unapoenda kazini unapata hauna amani, unaposonga huko hauna amani, mwachilie. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Sure.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani walipokamata huyu Yona wakamtupa baharini, wakasema wacha kaende. Sasa huyu mtu mmoja anataka tu kufanya kanisa ianguke. Huyu mtu mmoja anataka kufanya safari yetu isiendelee. Kwa nini? Haleluya.
Amina.
Walipomtupa baharini nini kilifanyika?
16.
Aha.
Ndipo wale watu wakamwogopa Bwana mno, wakamtolea Bwana sadaka
Aha. Aha.
na kuweka nadhiri.
Wakati ambapo unaachana na huyo rafiki, wakati ambapo unaachana na huyo mtu ambaye anafanya usisonge mbele, wakati ambapo unaachana na huyo mtu, ndipo wakati Bwana naye sasa utamwogopa, utajua kumbe huyu Bwana yuko, na kumbe huyu Mungu anasikia, na kumbe huyu Mungu anajibu. Haleluya. Maana walipomuuliza Yona, tukufanyie nini wewe? Kwa sababu wewe ndio unafanya tunahangaika. Alisema mnitupe baharini. Sasa wale watu wakamuomba Mungu kwanza kabla wamtupe baharini. Wakataka kujua huyu Mungu atasema nini. Wakaona hapana. The more tunaendelea kutulia, the more bahari inazidi kuchafuka. Kwa hivyo wakamwachilia tu, wakasema liwe liwalo, Yona utapumzikia kwa maji. Haleluya.
Amina.
Pigia Yesu makofi, kwa sababu yule adui ambaye anakusumbua Mungu anamuondoa tu.
Hallelujah. Amen.
Huyo adui ambaye anakuhangaisha Mungu anamuondoa katika jina la Yesu Kristo.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si uangalie yule ambaye unatembea naye, angalia yule ambaye unakaa naye, angalia ni nani huyu ambaye unakula na yeye, angalia ni nani huyo na ako na nini na anafanya nini. God bless you so much.
Amen.
Na muwe na siku njema.
Hallelujah.
Thank you so much.